Sisi tunatoka mbali sana, toka Afro Shirazi Party. Afro Shirazi Party inaunda kitu vizuri sana, inaunda tukupata Afro Shirazi, alhamdulillah tumefanikiwa. Leo hapa alikuwa daktari mmoja Dr. Kingwaba, daktari mmoja Dr. Kingwaba Kiafrika, wote Waarabu, Wahindi, Wazungu, basi tena kwa pale kwa sababu T ward, TB ward kule kule Tibata pata TB afe kwa TB ward. Man pale mara TB ward mara na effect TB ward anaondoka kwa kule. Sasa vijana, tizameni Mnazi Mmoja yuko nani? Tizameni vijana wa daktari nani? Wazungu, Waarabu, Wahindi, wazungu, wa nani? Ni sisi wenyewe Tanzania, wa Tanzania na Afro Shirazi Party. Sasa ndugu zangu vijana, tusiubeze utawala wetu wa Afro Shirazi Party, tukaungana mpaka na CCM. Sasa tuko vijana sisi, na vijana ndio waendeshaji wa serikali hii. Na kumbuke nyuma, leo vijana wamesoma, vijana wako hospitali miaka tizameni Mnazi Mmoja. Kwanza chumba cha kwanza aliyesema Mzee Karume, elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, na ametekelezwa na vijana wote wa Afro Shirazi wamesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 mpaka chuo kikuu, vimejaa vyuo. Uendeshaji wa Afro Shirazi huo na chama chetu cha Afro Shirazi, na vijana wamejaa kila pahala, wako vijana magereza, wako vijana polisi, wako vijana wizara habari ndio nyie vijana mko. Nani huyo? Marehemu Mzee Karume na Mwenyezi Mungu na Mtume kuigomboa serikali hii, kugomboa serikali ya utawala wa kikoloni. Ilikuwa hatusomi sisi. Mimi nimefika darasa la tatu, kaambia tulipe shilingi 3. Nishinda fee shilingi elfu mia, shilingi tatu, shilingi tatu. Ikanishinda, tukaamba overage, tukatoka sisi skuli. Hatuna, tukahangaika hangaika. Leo alhamdulillah Mzee Karume kupindua serikali akasema jambo la kwanza elimu bure. From 1 mpaka 12. Kasema Kiingereza Mzee Karume, from 1 mpaka 12 free education. Na alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu, wa rais wote wanaokamata nchi wanafuata nyayo za Mzee Karume zile zilizopita, hakuchange wala hakubadilisha. Elimu bure, alhamdulillah, serikali bure, maji bure, kila kitu bure. Zamani wizara mabandari, nini wizara hizo za hospitali, zamani majumba ya skuli, tizameni majumba ya ghorofa skuli, tizameni njia, tizameni usafiri wa bahari wa bandari na bahari na juu kabisa. Nini serikali ya CCM na utawala wa Afro Shirazi Party. Ukitaka watu wote unaondoka ndo Dar es Salaam, ukitaka wote unaondoka ndo Uingereza, ukitaka wote unataka ndo Maskati, ukitaka wote unataka ndo Dubai. Usafiri bure, usafiri free kabisa, usafiri upo, vyombo vimejaa alhamdulillah, vya baharini na vya nchi kavu. Nani utawala gani? Utawala wa Afro Shirazi Party na utawala wa CCM. Nadhani ndugu zangu wazee, vijana jitahidi sana, msichezee na ujiti huu mkaibeza serikali yenu. Sisi tushakuwa taabani, hata mkaa vipi, lakini serikali muyenzi. Tunawapa mpini huo. Kampini huu ni wa shelisheli, mpini huu ni wa mwembe, mpini huu ni wa mpapai, lakini mpini. Wasio wakalichukua bendera, muhimu bendera hilo. Hilo tambara hilo. Tambara hilo ndio litakalo wao. Tambara ndio muhimu sana, tambara hilo. Hilo ndio utawala wa CCM na utawala wa Afro Shirazi na utawala wa chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu zangu wazee, vijana, jitahidi sana na kulinda serikali yetu. Na nyie vijana mtie hamasa vijana wetu wasimame imara, walinde serikali yetu, waitizame serikali yetu. Vijana jitokeze kwenye uchaguzi, wende kwenye kuandikisha kura, wende kwenye lolote tulosikia la serikali, wajitokeze wengi vijana wetu wa Afro Shirazi.